Ninamtumia salamu waziri wa afya, na uzuri ni mwanamke, si ndio? Anaitwa Ummy Mwalimu, ambaye atajitapa, tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya. Ummy Mwalimu anajitapa, wamejenga hospitali, alafu hakuna wahudumu wa afya wa kutosha. Ummy Mwalimu anawatesa wanawake wa Kondoa. Wakienda hospitali, bahati mbaya tukifikia mtu aliyepata ujauzito akajifungua, anaelewa kuna muda unaweza ukachelewa ukapata mtoto nyumbani, lakini lazima uende wapi? Hospitali wakamwangalie. Ukienda hospitali, Ummy Mwalimu na hospitali zake zinakutoza faini ya kuzalia nyumbani, alafu ni zaidi ya 50,000 wanakutoza. Na kama haitoshi, huyo huyo Ummy ukienda kujifungulia hospitali, hata kama hujatokea nyumbani umejifungua, ukienda hospitali pale kujifungua ni zaidi ya shilingi 80,000. Alafu anajitapa tuna sera ya afya. Sera ya afya, mwanamke anajifungua bure. Mmeona wapi? Nimekuja Kondoa, wanawake wanalia, wanasema yani sasa hivi hata kubeba ujauzito tunaogopa, kwa sababu ujauzito ni fedha,
Tano nimetoka kuzika shangazi yangu.
ni fedha. Alafu anajitapa eti amejenga hospitali, sera ni bure. Alafu CCM walivyo waongo. Ukisoma ilani yao ya mwaka 2020 inasema huduma ya afya kwa mama mjamzito, mzee na mtoto wa kuanzia umri 0 mpaka miaka 5 ni bure. Mnatibiwa bure wazee wangu? Kuna mtu anatibiwa bure? Sasa kwa nini wanatudanganya? Kwa nini wanatudanganya? Alafu tumefanikiwa kumaliza vifo vya mama wajawazito kwa asilimia kubwa. Wanapika takwimu tu. Na kati huku kina mama wanakufa kwa sababu hawapati huduma bora za afya. Wazee wangu wanateseka, hawapati huduma bora za afya. Kwa hiyo Ummy Mwalimu, tunakwambia unaelewa uchungu wa kujifungua. Umekwenda leba wewe. Acha kutesa wanawake wa Kondoa. Wamechoka. Kila kitu hospitali hela, hela, hela. Hamjawajengea miundombinu mizuri wananchi wa Kondoa kupata hizo fedha hata za kujitibu. Bima ya afya si wameondoa? Watoto wetu tu wakienda sasa hivi hospitali bila mzazi kuwa na fedha, mtoto atibiwi. Alafu akikaa pale anapiga, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Hebu amkeni, mapambio tu.